Ni tukio la kusikitisha tena kutoka pande za Kigamboni. Kiukweli Kigamboni naweza nikasema katika matukio yangu ambayo nayachukua Kigamboni bwana, kumekuwa na matukio amazing. Yaani ukisikia Kigamboni kuna tukio, basi ujue watu wa kule wanapiga matukio kweli kweli. Sijui ni kwa sababu gani. Ni tukio jingine tena la mauaji ambapo mwanamke ameuliwa na mwanaume, na ni wapenzi hawa, walikuwa hawajaoana lakini wapenzi wa muda mrefu ambao familia yao inajua, yani familia ya mwanamke inamjua yule mwanaume kwamba ni mpenzi wa mtoto wao hapo nyumbani kwao wanapokaa. Sasa bwana, kilichotokea ni kwamba mwanaume alimfuata mwanamke nyumbani kwao akamchukua na wote wakaona, akaondoka naye akaenda naye nyumbani kwake, na hilo sio geni. Yaani sio kitu kigeni kwenye familia ya huyo mwanamke kwamba wanajua kwamba huwa anaondoka anaenda kwa yule mwanaume alafu anarudi nyumbani kwao. Ni mdada mkubwa ambaye ana watoto wake wakubwa tu. Sasa siku hiyo alivyoenda hakurudi. Sasa hapo tumsikilize mtoto wa marehemu anaelezea jinsi mama alivyokuwa ameondoka nyumbani na harakati za kumtafuta.
Alikuja mpenzi wake ambaye alikuwa anaishi naye kwa Jumamosi saa 4 asubuhi, wakaondoka kwao Vijibweni. Ilivyofika majira ya saa 2 usiku, ikabidi mdogo wangu wa kike aende kwake huko Vijibweni. Alipofika kule akamuuliza baba, mama yuko wapi? Akamwambia mama hayupo, nimemfukuza. Yule msichana hakujaje sana, ikabidi arudi zake nyumbani. Alivyorudi nyumbani akamwambia bibi, mama kule hayupo. Haya sawa. Jumanne ilivyofika kwanza siku ya Jumapili, kuna jirani yake na mama akampigia simu, kuna mamangu mdogo aitwa Fau, akamwambia dada yenu huku nasikia amepigwa sana. Akamwambia haya. Siku ya Jumanne ikabidi tuanze kumtafuta. Tumemtafuta kote, ikabidi tuende kule alipokuwa anakaa huko Vijibweni. Kufika Vijibweni tukamkuta huyu mwanaume. Ilibidi tukaanza tukamwambia wewe nani Sada yuko wapi? Akamwambia Sada sijui. Uliachana naye lini? Tangu siku ya Jumamosi saa 3 usiku. Umeachana naye saa 3 usiku? Eh. Basi twende tukasaidiane kumtafuta. Sawa. Tayari mimi nilikuwa nishaenda polisi nikutoa taarifa. Inabidi nikaenda naye mpaka polisi. Kufika polisi, majibu niliyopata pale, nikamwambia polisi huyu ambaye huyu alikuwa anashikiliwa kama ndo aliondoka na mama yetu ni huyu hapa. Akachukuliwa akaingia ndani. Kuna askari ndo akabidi afanyaje? Akamwambia wewe unaongea hivyo kama nani? Nikamwambia mimi kama mtoto wake. Basi muda si punde, kesho kuna askari akaniambiaje kesho asubuhi utarudi. Ikabidi nirudi asubuhi. Nilivyorudi asubuhi alikuwa ashaachiwa. Katika kuzunguka huku na huku huku na huku, kuna shemeji yangu mmoja akarudi nyumbani akasema nimeona nguo maeneo ya Manjis Gesi. Akaambia twende basi kesho asubuhi tukatizame. Alhamis jana ikabidi tuende asubuhi, tukamshana tukaja mpaka huku. Tulipofika huku tukazunguka, Mungu jalia, ndo tukaona mwili wa mama yangu leo asubuhi, tayari umeshakufa, ameshaoza.
Leo asubuhi. Pole.
Ni kawaida yake mara nyingi, na ni mwanaume ambaye tushamzoea kwa naye ugomvi wowote.
Una muda gani tangu uanze mahusiano yao?
Hata miaka hata 10 inafika hawajafanikiwa kuzaa wala hawajaoana, walikuwa tu wanaishi.
Pole sana.
Serikali naiomba huyo mtuhumiwa akamatwe.
Pole.
Kwa hiyo ndugu, kwa sababu ilikuwa sio kawaida yake yule mwanamke kwenda kwa huyo mwanaume na kutokurudi kwa muda wa siku mbili, ilibidi wamfuatilie watoto wake kwa sababu ana watoto wake wakubwa. Walienda kwa yule baba wakamwambia mama yuko wapi? Akadai kwamba mama yenu mimi nilishamfukuza, hayupo hapa. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, wale watoto walirudi wakaanza jitihada za kumtafuta mama yao, lakini walienda kutoa taarifa polisi, na walivyotoa taarifa polisi, yule bwana alikamatwa, na yule bwana alivyokamatwa baadaye akaachiwa. Sasa sijui tena huko polisi ilikuwaje, na hata ndugu wenyewe hawajui ilikuwaje mpaka akaweza kuachiwa. Kwa hiyo baada ya kuwa ameachiwa polisi, wale ndugu walifanya jitihada za kwenda kuendelea kumtafuta ndugu yao na watoto wake, wakafanya jitihada za kuendelea kumtafuta mama yao mpaka jana ambapo kuna mtu aliona nguo maeneo hayo, kwa sababu ni maeneo kwenye magesi, mitungi. Unajua Kigamboni kuna mitenki ile mikubwa ya magesi, yani kama ni eneo la viwanda fulani hivi ambalo hakuna watu wengi. Kwa hiyo katika harakati za kutafuta, walikuwa tu wanatafuta, ndio wakakuta kuna nguo. Kwa hiyo walipokuta kuna nguo, ikabidi yule mtu akatoe taarifa kwamba jamani, nimeona nguo. Kwa hiyo wakamwambia kama kuna nguo umeziona huko, acha tuendelee kutafuta maeneo hayo hayo. Kwa hiyo wenyewe wakasema walipofika huko kweli wakawa wanasikia harufu, wakawa wanaendelea kutafuta, wakatafuta, na kweli bahati nzuri wakaona mwili wa yule dada. Lakini pia mdogo wa marehemu naye ameongea, huyu hapa msikilize akiwa anaelezea tukio lilivyokuwa.
Siku ya Jumamosi yule mwanamume alimchukua yule mwanamke wakaondoka wote. Walivyoondoka wakaenda mpaka huko kwao. Baada ya kufika huko kwao, majirani tu akatupigia simu kwamba kapigwa. Alivyopigwa akawa kuonekana. Siku ya Jumanne tukamtuma mwanaye akamwangalie. Alivyoenda kumwangalia, ikabidi akakutana na mtoto mwenzie, akamwambia umenionea mama yangu? Akamwambia mamako sijamuona tangu siku nilomuona Jumamosi, lakini usiku nilimuona yule baba kabeba mkokoteni, mkokoteni juu una ndoo sijui anahama. Ikabidi yule mtoto wa marehemu akaishiwa nguvu hapo hapo, akarudi. Alivyorudi ndio tukaanza kufuatilia kwenda polisi. Tulivyoenda polisi tukatoa taarifa kwamba tunamtafuta ndugu yetu amepotea. Polisi wakatuandikia karatasi ya kumtafuta ndugu yetu. Tulipopata ile karatasi tukaenda hadi kwa yule mwanamume Vijibweni. Tulivyoenda tukakaa mpaka alivyorudi, tukamchukua tukamwambia, tukamuuliza shemeji, dada yetu yuko wapi? Akasema dada yenu nimeachana naye tangu siku ya Jumamosi. Tukamwambia umeachana naye tangu siku ya Jumamosi? Eh, mbona sisi hatujamuona? Akasema sijui. Tukamwambia uliachana naye wapi? Hapo kwa Mama Asha. Mida saa ngapi? Mida saa 3. Tukamwambia unaweza ukatupeleka kwa Mama Asha? Akasema ndio. Tukatoka tukaenda naye kwa Mama Asha. Tulipofika kwa Mama Asha tukamkuta Mama Asha kalala, tukamwamsha. Tulivyomuuliza Mama Asha, umemwona Sada? Akasema nilimuona siku ya Jumamosi. Tukamuuliza ulimuona saa ngapi? Akasema nilimuona saa 7 mchana. Je, usiku hujamuona? Akasema sijamuona. Alivyosema hajamuona, tukamwambia basi wewe mwanamume inabidi utusaidie kumtafuta. Akasema sawa, haina shida. Tukatoka naye, tukatembea naye, tulipofika njiani, tukamwambia sasa hapa inabidi tuko wengi sana. Inabidi wengine wachache mpande gari ili muende polisi mkatoe taarifa. Akasema sawa. Pale tulikuwa tunamchukua kisiasa. Akakubali kupanda bajaji. Alipokubali kupanda bajaji, tukafika naye hadi polisi. Tulipofika polisi, tukamwambia polisi mtuhumiwa wetu huyu hapa. Polisi akasema leteni RB. Tukatoa ile karatasi, tulivyotoa akasema kwamba hii karatasi ni karatasi ya kumtafuta ndugu yenu, sio RB ya kumkamata huyu. Huyu ana uwezo wa kutoka. Tukaambia haya. Tukaambia lakini kumbuka kwamba tumepata taarifa kwamba alimpiga sana mpaka akakata kauli. Na alipokata kauli usiku huo huo alibeba kitu, ila hawajajua ni kitu gani alichopakiza kwenye mkokoteni. Akasemaje? Akasema nyinyi watoto msiingilie nini mapenzi. Kwa hiyo mnamuonea wivu mama yenu. Nendeni nyumbani mrudi kesho asubuhi. Wale watoto wakaondoka. Kesho yake asubuhi walivyorudi wakasikia mtuhumiwa katoka. Kwa wale walivyotoka tukawa tunapita kutafuta, tunapita kutafuta, ndio tumetafuta, hatimaye leo tumeuona mwili.
Lakini kwa mujibu wa majirani wanadai kwamba wakati yule mwanamke yuko kule na mume wake ilitokea ugomvi, walisikia walikuwa wanagombana, lakini baadaye wakasikia sauti ya maumivu, yani kama ya mtu ambaye amepigwa au anapigana, wanagombana, ya mwanamke ambayo ilitoka mara moja tu, afu akasikia kimya. Kwa hiyo majirani baada ya kusikia hivyo wakajua kwamba ni mtu na mpenzi wake kweli wanagombana, lakini hawakutaka kufuatilia sana. Lakini inasemekana baadaye yule mwanaume alienda kukodisha mkokoteni sehemu ambazo zinakodisha mkokoteni. Na baada ya kukodisha mkokoteni, wanasema walimuona akiwa anasukuma ule mkokoteni kama vile amebeba vitu anahama, kwa mujibu wa majirani kwenye huo mkokoteni, ambapo wanasema walikuwa wanaona kuna ndoo, si kuna nini nini. Kumbe yule mwanaume inasemekana baada ya kumuua yule mwenzi wake, inavyosemekana kwamba alimchukua akamtia kwenye ule mkokoteni, akatia na vitu vingine vya nyumbani zikiwemo nguo, makapeti pamoja na nguo zake, kama vile mtu ambaye kweli alikuwa anaondoka anahama. Kwa hiyo akaenda huko maeneo ya Kigamboni huko kwenye bahari, kwenye kama mikoko hivi, ndo alipoenda akaenda kumwaga vile vitu na kumtupa yule mwenzie huko chini kwenye mikoko, mwili wake akiwa tayari ameshafariki baada ya kumpiga. Sasa haijulikani alimpiga na nini huko ndani. Watu wa serikali walifika hapo, daktari alizungumza pamoja na polisi walizungumza kuhusiana na tukio hilo, na haya ndio alikuwa maelezo yao.
Tumeanza na madaktari wetu wa Vijibweni, wakaona hali halisi lakini ikabidi wahitaji kuwepo na daktari special kwa ajili ya matukio haya. Kwa hiyo ikabidi tuanze kumtafuta kutoka Muhimbili. Bahati nzuri amekuja akiwa ameongozana na timu yetu ya ukaguzi wa matukio kutoka polisi makao makuu. Huyu hapa anaitwa Dr. Marima, ndo specialist kwa vifo kama hivi, kwa ajili ya kuchunguza na kubaini chanzo cha kifo ni nini. Kwa hiyo yupo amefika sasa kwa ajili ya kuanza hiyo kazi sambamba na wataalamu alioongozana nao wakishirikiana na madaktari wetu wa Vijibweni ili tuweze kupata majibu. Kwa hiyo niombeni sasa tukae sehemu, tubaki na wale ndugu ambao watatambua mwili na tutaendelea nao kwa taratibu hiyo.
Na watu wa serikali.
Asanteni sana. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mjumbe upo karibu. Karibu.
Jamani, habari zenu? Nzuri. Na poleni sana kwa kusubiri na kwa kushirikiana sisi kwenye hili zoezi gumu. Haya, asanteni, lakini na nyie ndio poleni zaidi, sababu kwetu sisi kidogo ni wazoefu na hivi vitu, lakini kwa ninyi mmekuwa na moyo wa ujasiri zaidi kuweza kusubiria mpaka muda huu. Kweli tumeweza kuangalia mwili wa mpendwa wetu kwa kupitia alama walizokuwa wakizifahamu ndugu wa marehemu, ikaonekana kwamba ni kweli ule mwili ndio wa marehemu Saja. Kwa hiyo tulichoweza kuifanya ni kujaribu kuendelea kuchunguza zaidi na kuona kwamba kama palikuwa kuna vitu vingine zaidi. Kama mlivyoona mwili umeharibika, ila kuna sehemu zingine zilizoonekana zilikuwa zina mivunjiko, ndizo ambazo tulizoweza kuona na mengineyo. Sasa patakuwepo tu na sampuli zingine ambazo zimechukuliwa, tutakwenda kufanyiwa kazi, lakini tunashukuru kwa yote, na kwa kuwa sisi tumeshamaliza shughuli yetu, kawaida huwa tunakabidhi mwili kwa ndugu na jamaa na marafiki kwa ajili ya poleni sana. Tumwombee mwenzetu kwa Mwenyezi Mungu amjalie, sababu ni njia ya wote. Na labda sijui kuna swali, kuna oni, maana kuna mtu labda kuna kitu naye angependa asikie kutoka kwetu kuliko mkaenda huko mkabaki mna mambo ambayo labda hayana majibu. Kuna mwenye swali labda uliza tu, usiogope, serikali ni yenu bwana, na sisi tupo kwa ajili yenu.
Labda mimi nataka nijue chanzo cha kifo ni nini, sababu nilikuwa juu kule kidogo.
Kwa hali iliyopo sasa hivi hatuwezi kusema moja kwa moja chanzo cha kifo, isipokuwa tu kama tulivyokuja kukuta mwili.
Naam,
Kitu cha kwanza, sababu huwa tunakuwa na vitu viwili ambavyo huwa tuna mara nyingi tunavyoviangalia inapotokea hali kama hii. Kitu cha kwanza na kikubwa zaidi huwa ni kuweza kuutambua mwili, sawa? Ambao katika utambuzi huwa kuna utambuzi wa aina mbili, kuna utambuzi wa kisayansi na utambuzi wa kawaida ambao ni wa ndugu, sawa? Sababu ndugu akishakuwa ametaja zile alama anazofikiri kwamba ndizo za mpendwa wao, basi ina maana kwamba huo ni utambuzi wa kwanza, ambao kwa hapo kuna likuwepo swala la nguo. Walisema mkono mmoja ambao ni wa kushoto ulikuwa una shida kidogo, na kwetu tulivyoangalia tukaona ndo hivyo. Kulikuwa kuna swala la jino, alikuwa ni mtu mzima miaka 40 na kitu, na kweli ukimwangalia ule mwili unaonyesha ni wa mtu mzima. Sasa katika kule kuweza kuangalia sehemu nyingi zilikuwa zimekwisha haribika, kama unavyoona kwamba hii sehemu maji sasa hivi yanasogea, alafu na wadudu walivyokwisha kuwa wameshambulia. Lakini kuna baadhi ya sehemu ambazo tumeona kwamba palikuwa pana majeraha, ingawaje unaona kabisa kama mwili umeharibika, lakini sehemu ambayo kulikuwa kuna jeraha unaweza ukafanya nini, ukaziona, sawa. Sasa kwa hiyo kwa hapo moja kwa moja sasa tuweze kusema moja kwa moja kwamba sababu ya kifo hii hapa, kama nilivyokuambia, kama kuna majeraha, kuna mvunjiko hasa wa mkono wa kulia umevunjikia kwa hapo. Tumeelewana? Hiyo mivunjiko iliyopo. Umeridhika?
ndio.
Okay.
Labda kwa nyongeza ni kwamba inapotokea hali kama hii huwa kuna maneno mengi, wamemkata hivi, wametoa hiki, lakini kwenye uchunguzi wa awali wa kutambua mwili hatujaona kiungo chake ambacho labda kimenyofolewa. Kwa hiyo huwa kuna maneno mengi, sikia walikuwa wamemkata kitu fulani. Kwa hiyo hiyo haipo. Sawa jamani, eh? Nadhani alivyoeleza daktari hapa ndivyo tulivyoona na mbele ya mjumbe. Kwa hiyo viungo vyake ukiacha lile jino ambalo alikuwa lilishatoka, kuweza kuona kitu ambacho kimenyofolewa ukiachana na majeraha ambayo yamepata.
Washukuruni sana wataalamu wetu, madaktari kutoka makao, lakini madaktari wetu wa vijibweni, wananchi nyote tuliopo hapa kwa ushirikiano wenu. Tulichokuwa tunakihitaji tayari kimeshakamilika. Taratibu za ufuatiliaji zinaendelea. Niwaombe tu kitu kimoja, mume wake atakapoonekana sehemu yoyote tunamuhitaji kwa ajili ya mahojiano, kwa sababu tu mara ya mwisho ndo alikuwa naye. Hivyo niwaombeni sana wananchi, katika hilo tusaidiane. Mengine tunaendelea sasa kuyakusanya ili kuweza kufikia mwisho wa hatima ya chanzo cha umauti wa ndugu yetu. Sawa jamani? Na kwa yeyote, kwa namna yeyote aliyoona, aliyosikia, huko ndo kutusaidia kupata picha iliyo wazi. Hapa tulipo tayari sasa tumemaliza. Tuombe kuwakabidhini mwili kwa ajili ya kuhitimisha safari ya mwenzetu. Kwa hayo machache, mjumbe pamoja na safu yako, tunakushukuruni sana. Tuwatakie Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika hili. Haya.
Hapana, mimi napenda kutoa tu shukrani kwa madokta, maaskari kwa msaada wenu. Tumeshukuru, Mwenyezi Mungu awabariki, na kikubwa tumeshukuru mmetupa mwili. Wanaomba tu wanatungi tuchukue mwili twende tukamstiri dada. Mimi yangu ndo asante.
Asanteni sana. Dr.
Jamani, mamangu. Mamangu nahangaika kumtafuta. Nahangaika kumtafuta mama yangu. Mamangu yupo kwenye mikoko. Siku ya 7 leo. Siku ya 7 mamangu haonekani nyumbani. Jamani, jamani. Mamangu mimi. Jamani, mamangu mimi.
Ukatili bado upo, ukatili upo, na wanaume wamekuwa wanaendelea kufanya ukatili dhidi ya wanawake, na ukatili umekuwa mbaya sana mpaka kufikia kuuana kama hivyo, inakuwa ni mtihani. Lakini tusiseme mengi kwa sababu jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi wake, na ili kuweza kumpata mtuhumiwa wa tukio hili akaeleze vizuri kwamba ilikuwaje, basi na sheria itafuata mkondo wake kwa kila kilichotokea. Usiache tu kutembelea kwenye YouTube channel yangu na usiache kusubscribe.